Karibu tena mpenzi msikilizaji kusikiliza sehemu ya 22 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo, anapatikana kwa nambari 0764 85 77 76. Na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Napatikana kwa nambari 0716 61 62 79. Vile vile unaweza kunipata katika ukurasa wa Instagram Victor Dismas, Facebook Victor Dismas Vanmanda. Hii ni Simulizi Arena. Usiache kusubscribe channel yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena ili upate simulizi hii pamoja na simulizi nyingi ambazo zinakuja katika channel yetu. Sasa tuendelee na simulizi yetu. Lakini tujikumbushe kidogo pale tulipokuwa tumeishia. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Catherine aliingia mule chumbani na kuanza kuangalia zile hela ambazo alizokuwa ameziweka pale uvunguni, lakini hakuweza kuziona. Hivyo aliamua kutoka nje ili kumfuata mhudumu amuulize nini ambacho kilichokuwa kimeendelea, kwa sababu hata mlango wake ulikuwa umefunguliwa kikawaida. Sasa tuendelee na simulizi yetu hii ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea katika maisha ya Catherine. Muuaji mwenye barakoa, sehemu ya 22. Mlango wa chumba changu haujavunjwa, lakini kuna wizi umefanyika. Hii imekaaje? Catherine alimuuliza yule mhudumu. Samahani kwa hilo, aliomba msaada wa kufunguliwa kwa hicho chumba baada ya kusema begi la nguo zake liko humo ndani. Na baada ya vijana wetu wa usalama kukagua chumba hicho na kubaini hakina hata mfuko wa rambo, tulimpa ufunguo wa ziada akaingia, alisema mhudumu huyo. Alipotoka mlikagua begi ambalo alikuwa ametoka nalo kama ni lake au la, alisema Catherine huku akiwa amemkunja yule mtu wa mapokezi. Dada, ustaarabu zingatiwe basi, mbona tunakunjana? Alisema yule mhudumu. Unasemaje wewe? Yaani nimeibiwa wewe unaongea pumba zako hapa? Catherine akiwa na hasira sana alimvuta zaidi na kumpiga kichwa. Nataka jibu kabla asijaribu hali ya hewa humu ndani. Alimwachia na kujivuta pembeni baada ya kuona wateja walikuwa wanakuja pale mapokezi. Majibu gani wewe malaya, au unanitaka nini? Ebo? Kijana huyu alipandisha sauti baada ya kuwaona watu waliokuwa wanakuja pale. Nani nakutaka wewe? Yaani nibiwe nataka ufumbuzi, wewe unazua jingine. Catherine alilalamika akiwapisha wale wateja. Siku hizi ni 50 kwa 50, yani pamoja na uzuri uliokuwa nao dada yangu unalazimisha penzi kwa mjinga mmoja huyu asiyejua nini. Maana hakupendwa, si uje kwangu basi. Aliongea kijana mmoja ambaye alikuja na kupata huduma pale. Aliamua kununua kesi ambayo ilikuwa haimuhusu. Unasemaje na wewe umetumwa au? Catherine alimuuliza. Hapana, sijatumwa na yoyote, bali ni mimi mwenyewe tu na ulijali wangu, yule kijana alimjibu Catherine. Kalori, hebu achana mambo yasiyokuhusu bwana. Unakuwaje lakini? Mwenzake alimkanya. Huo sasa ni wivu, na achaje piskali namna hii? Au ndio triki zako ni muache umdake wewe nini? Nimeiona hiyo, labda atafuta gia nyingine ila sio hii, alisema huyo kijana ambaye alionekana ni mtu wa dharau sana. Hakuwa akimjua Catherine ni nani. Yeye aliendelea tu kubwabwaja. Ah, poa, utanikuta. Yule mwenzake aliona bora amwache, kisha yeye akatangulia sehemu ambayo kulikuwa na huduma za vinywaji. Unaonaje ukimfuata mwenzako na kutuacha peke yetu? Catherine alimwambia yule mtu aliyekuwa anajulikana kwa jina la Kalori. Sema nikupe kiasi gani unikubalie mimi na kuachana huyo mhudumu wa dirisha, alisema kijana huyo. Kwa hiyo uko tayari kutoa ninachokihitaji? Catherine alimuuliza kwa upole. Niko tayari, wewe se. Kabla hajamalizia kauli yake, alikutana teke moja la mgongo ambalo lilimpeleka chini. Catherine alimfuata na kuanza kumuuliza, niendelee? Yaani hata utani hujui dada yangu, mimi nilikuwa na utani tu, alisema kijana huyo huku akiwa anaogopa sana. Mwanaharamu mmoja wewe, toka hapa haraka kabla rangi ya ngozi yangu haijabadilika. Yule kijana wa kuyumbayumba alitoka mbio kumfuata mwenzake na Catherine alimgeukia yule mhudumu ambaye alikuwa busy na simu. Unampigia nani? Alimuuliza huku akimnyang'anya. Hakuna mtu, nilikuwa nataka kumtaarifu bosi juu ya wizi ambao umetokea na si vinginevyo. Kweli? Kweli kabisa. Toka kwa haraka. Alitoka pale ilipokuwepo na kumsogelea Catherine. Naam. Alitika huku akitetemeka.
Unajipenda sana dada yangu. Kwa nini unacheza na mimi? Naomba unisamehe kwa hilo. Okay, sasa nampigia simu bosi wako kumtaarifu kuwa umeshirikiana majambazi kuiba chumbani kwangu, alisema Catherine. Aya, dada, naomba usifanye hivyo, wala sijashirikiana na huyo mzee kukuibia mimi, alisema kijana huyo ambaye alionekana kuwa na hofu kubwa sana. Alikuwa na hofu na kibarua chake pindi tu bosi wake atakapopata taarifa kwamba yeye amehusika katika kuiba mali za Catherine. Kusikia taarifa za bosi wake alichanganyikiwa sana na kupiga magoti akimuomba msamaha. Tufanye hujashiriki, ndio. Ni nani alitoa ufunguo wa mlango wa chumbani kwangu? Catherine alimuuliza. Ndio maana niko chini miguu yako dada, nikiomba msamaha dada yangu. Mhudumu yule alizidi kuomba msamaha baada ya kubaini kuwa Catherine hakuwa na msamaha wowote ule. Na muda huo huo Senabo alikuwa wa kwanza kuingia na akamkuta dada yake akitoa somo kwa mhudumu. Dada wa mimi huyo, alipiga kelele baada ya kumfikia Catherine. Catherine bila ajizi naye aligeuka na kumkumbatia Senabo. Turudi kwa mchungaji Loney. Mchungaji Loney aliingia ndani na moja kwa moja alikwenda mpaka kwenye kioo na kuanza kujitazama. Hivi mchungaji Lone Ausa alipatwa na nini kiasi cha kuingia kwenye mstari wa maovu ambayo yanaanza kukurudi? Alijiuliza huku akitazama taswira yake kwenye kioo. Kumkimbia kote huku lakini kazi bure, akijua mpaka hoteli niliyofikia haiwezekani. Natakiwa kuondoka muda huu hapa kabla hajaleta balaa jingine. Aliondoka pale kwenye kioo na kwenda kitandani ambapo alikagua begi lake vizuri na kufungua zipu kisha akalibeba na kutoka. Alifika pale mapokezi kisha akamkabidhi ufunguo. Alikwenda mpaka kwenye maegesho ya taksi na kuingia kwenye gari mojawapo kati ya zile gari ambazo zilikuwa zimepaki pale. Naomba unipeleke Lilongwe, mchungaji alimwambia dereva taksi. Pasipo kujibu chochote, dereva taksi alikuwa amevalia kofia na kepu nyeusi, aliwasha gari na kuondoa. Kitu ambacho kilimshangaza sana mchungaji Lone, kwani hakusema hata nauli ni kiasi gani. Mbona unaondoa tu gari bila hata kufikia makubaliano ya nauli? Aliona bora amuulize. Kama mwanzoni hakujibu chochote zaidi ya kuchukua karatasi nyeupe iliyokuwa kwenye dashboard na kumkabidhi. Hii nini sasa kwangu? Aliuliza mchungaji Lone. Alianza kuikagua, ndipo alipokutana kuwa kila kituo kilikuwa na bei yake. Lakini mchungaji Lone alikuwa na shauku ya kutaka kuongelea swala la kupunguziwa nauli. Nitakutolea 10%, dereva huyo alimjibu kwa mkato na kuongeza mwendo wa gari. Na kuomba bonyeza batani ya kulia kwako kwa usalama wako tafadhali, dereva alimwambia mchungaji Lone ambaye hakumsikia vizuri, kwani wakati akiambiwa maneno hayo yeye alikuwa anachambua ile sauti ambayo ilikuwa sio ngeni masikioni mwake. Alikuwa na mashaka nayo. Kaka, sijui umenielewa au? Alimuuliza tena. Samani, unaweza kutoa hiyo kofia? Mchungaji Lone alimuomba atoe ile kofia ili aweze kupata jibu ya maswali yake. Nimesema bonyeza batani ya kulia kwako ni kwa ajili ya belti. Hayo mengine siwezi kukusaidia ndugu yangu, dereva yule alimjibu mchungaji Lone Ausa. Baada ya kuona mteja wake akiwa na wasiwasi juu yake, arekebisha kioo cha juu yake ili aweze kumuona vizuri. Mbona una mashaka? Alimuuliza huku akiwasha taa ya juu ya gari. Ah, na huko tena? Mchungaji alipatwa na mshangao baada ya taa ya gari kuwashwa. Hakuamini macho yake baada ya kumuona Frank Kingamoyo akiwa ndiye dereva wa gari lile. Alishindwa afanye nini juu ya mtu huyo, kwani pamoja na jitihada zake zote za kumkwepa aliangukia mikononi mwake. Akiwa anawaza afanye nini juu yake, Frank alikuwa katulia tuli kuhakikisha safari yao inakuwa salama. Samani mchungaji Lone, bonyeza batani yako ya mkono wa kulia kwako ili ufunge mkanda, Frank Kingamoyo alimkumbusha mchungaji Lone kwa mara nyingine tena. Kwani tunakwenda wapi? Mchungaji Lone alimuuliza. Unaniuliza mimi au unajiuliza mwenyewe? Frank Kingamoyo naye aliamua kumuuliza. Na kuuliza wewe hapo. Kati yangu mimi na wewe nani alimfuata mwenzake? Mimi nilifuata taksi na si wewe bwana Frank, alisema mchungaji Lone. Lakini mchungaji, si uliongozwa mwenyewe mpaka kwenye gari langu, na kwa nini unichagulie kazi?
Frank Ngamoyo alimuuliza. Kwani wewe ni dereva taxi au na shida zako tu? Mchungaji Lone Ausa alimuuliza. Mimi nafikiri kwa sasa ufurahie msaada wangu, kwani ungeingia kwenye taxi nyingine wangekukamua hela nyingi sana mpaka ungejuta, lakini mimi nitakupeleka bure, au umebadili mawazo yako? Aliuliza dereva taxi. Hapana, naenda huko. Na kwa nini umeamua kunipeleka bure? Aliuliza mchungaji Lone. Kufanya hivi kwa mtumishi wa Mungu ni baraka kwangu na kwenye kazi zangu, hivyo sioni kama nimepoteza kitu cha kufanya hivi, alisema Frank Kingamoyo. Nashukuru kwa msaada wako. Baada ya mazungumzo haya, ukimya ulipita kwa muda mrefu na haikufahamika ilichukua masaa mangapi, lakini mchungaji alipoangalia kwenye dashboard aliweza kuona digiti za saa zikisomeka kwamba saa 8:30. Ulikuwa ni usiku mnene sana. Aliposhusha kioo ili aweze kuona mbele vizuri, lilikuwa ni giza nene ambalo lilikuwa limetanda kwenye wingu. Wingu lilikuwa zito sana na mvua ambayo ilikuwa inagofya ilikuwa inakaribia kuja. Mchungaji Lone, kwani alijua kupitia hali hii Frank anaweza kumfanya kitu kibaya kabla ya kufika, aliamua kupandisha kioo na kutulia tuli. Umeamka kaka? Dereva alimuuliza. Unasemaje? Nakuuliza umeamka. Wewe ni nani na Frank kaenda wapi? Aliuliza baada ya kukutana na sura nyingine kabisa tofauti na ile ya mwanzo. Huyu yeye hakuwa na kofia, hata sauti yake ilikuwa tofauti kabisa na ya Frank. Frank ndio nani bosi? Dereva huyu alimuuliza mchungaji Lone. Nilitoka naye Karonga. Kaka, inawezekana wewe una matatizo ya kiafya. Yaani utoke na mimi Karonga alafu uniambie ulikuwa na Frank, una maana gani? Dereva huyu alimuuliza. Mbona mnacheza na akili yangu nyinyi? Kwa hiyo mlisubiri mpaka nilale ndio muucheze mchezo huu sio? Na kama ni wewe, hebu nieleze kabla ya kulala uliniambia nini? Aliuliza mchungaji Lone. Si nilikwambia kuwa nitakusaidia bure tu mpaka Lilongwe, au sio hivyo kaka? Alimuuliza huku akivuka daraja la mwisho kabla ya kuanza kupandisha mlima. Hebu simamisha gari kwanza. Kuna nini? Nataka kulegeza mkanda kama dakika 0 hivi. Okay. Alipeleka gari pembeni na kusimamisha, kisha mchungaji Lone alishuka chini na kulizunguka gari hilo. Alikuwa anakwenda kukojoa, lakini lengo lake alikuwa hilo, bali alitaka kwanza akague fedha yake ambayo alikuwa ameficha kwenye bukta. Lengo lake ni kuangalia kama zile pesa ziko salama. Aliona ziko salama, japokuwa hakuzihesabu kutokana na giza lililokuwa mbele yake. Hesabu zake nyingine zilikuwa ni kutoroka eneo hilo. Aliangaza macho mbele yake, japokuwa kulikuwa na giza na mwanga wa radi ulikuwa unamulika na kufanikiwa kuona mbele, ambapo hakukuwa na mabonde zaidi ya tambalale tu. Alipogeuka nyuma kumtazama yule dereva mpya ambaye hata jina lake alikuwa alitambui. Alipoona kwamba yule dereva yuko busy na simu, aliamua kutumia mwanya huo kwa ajili ya kuondoka. Alitembea kwa mbali fulani, kisha aliona wacha ajifiche, maana uko mbele hakujua anakwenda upande gani. Hofu ilikuwa juu yake. Alikuwa anaogopa sana wanyama wakali ambao watakuwa wanapatikana ndani ya msitu huo. Ni heri kufia ndani ya msitu huu kuliko kufia kwenye mikono ya huyu shetani Franki, ambaye mpaka sasa hivi sijajua ananiwazia nini. Mchungaji Lone alijisemesha kimya kimya akiwa anazidi kuingia kwenye kichaka ambacho kilikuwa mbele yake. Bosi, huyu mtu simuoni, sijui kaelekea wapi. Dereva alipokea simu wakati anamtafuta mchungaji Lone. Sawa, nitamtafuta mpaka wapi bosi? Hapa nilipo nimetumia zaidi ya lisali moja namtafuta yeye tu. Dereva huyu ambaye alionekana kukerwa sana na kitendo cha mchungaji Lone kutoroka, aliamua kumdanganya bosi wake kwa namna hiyo. Aliongea naye kwa muda kidogo. Sawa mkuu. Alitika na kusonga mbele. Kwa ilivyoonekana, aliambiwa aendelee kumsaka mchungaji Lone mpaka pale atakapomtia mikononi mwake. Hii ndio nafasi yangu, sitaki kuichezea hata kidogo. Mchungaji Lone aliongea na kutoka kwenye kile kichaka kwa makini mkubwa sana ili adui yake asiweze kumuona. Na baada ya kutoka tu, alitulia kwanza kuona dereva huyu alikuwa anaelekea wapi. Alipomuona akizidi kusonga mbele kwa kutumia mwanga wa tochi wa simu yake, yeye alirudi nyuma mpaka kwenye gari lile. Akajaribu kufungua mlango, lakini mlango ule ulikuwa haufunguki. Sababu ulikuwa umefungwa. Bahati yake mwenda wazimu huyu angetembea kwa lege. Aliegemea mlango kidogo, kisha kama aliitwa hivi, alitoka mbio kufuata barabara huku akiwa hana hata mpango na begi lake ambalo lilikuwa ndani ya gari hilo. Alikimbia umbali mrefu, huku tahadhari yake ikiwa ni kuingia porini kila tu au napomwanga mbele yake ama nyuma yake. Alifanya hivyo mpaka alipokuwa amekaribia kimji ambacho alikiona mbele yake. Naomba Mungu nifike pale kabla ya huyu shetani mtafuta roho yangu hajanikamata, alijisemesha akiwa anavua koti lake. Japokuwa kulikuwa na baridi kali lililokuwa limeandamana kimvua ambacho kilianza kunyesha taratibu, yeye kwake alikuwa na jasho jingi ambalo alishindwa kulivumilia. Akaona jawabu pekee ni kuvua koti lake na kuliweka begani. Kisha safari ikaendelea. Kulipambazuka, lakini alikuwa hajafanikiwa bado kufika katika ule mji. Mvua ilikuwa ikinyesha kwa mwendo wa maringo. Ilizidi kumwogesha mchungaji Lone Ausa. Muda huu kulikuwa kweupe kiasi cha kuona kitu ambacho kilikuwa na umbali mrefu. Hii ilimpa matumaini kidogo katika safari yake. Akiwa anatembea msituni kando kando ya barabara ile, taksi ambayo alikuwa amepanda aliweza kuiona ikipita kasi sana, na ndani yake kulikuwa na watu zaidi ya mmoja. Alijua kuwa huko aendako kumekucha. Safari ya mnipate ng'o, nitaomba hifadhi kwenye majumba ya watu na sio kwenye mahoteli. Mchungaji Lone alijipa matumaini huku akipanga kabisa kusahihisha makosa yake ya awali. Turudi nchini Niger. Baada ya kukumbatiana kwa muda mrefu, walitenganishwa na Jumbe aliyekuwa ameingia na kuwakuta bado wakiwa wamekumbatiana, huku pembeni yao akiwa amesimama yule kijana wa mpokezi. Kwani mimi sistahili kukumbatiwa? Jumbe naye aliungana nao. Kwa nini usistahili jembe langu? Karibu sana, Catherine alimjibu. Lakini alipokumbuka kuwa pembeni yake kuna shetani kasimama akisubiri kupokea zawadi aliyokuwa amemtafutia. Kafanya nini huyu? Mbona umemganda tokea nafika dada yangu? Sanabo alimuuliza Catherine. Ngoja nimfunze kwanza adabu, labda atajifunza wakati mwingine. Bosi, achana naye huyo kwanza, tufanye ya maana. Jumbe alimtaka achane naye. Ninyi mnasema kuwa amjui kilichokuwa kimetokea. Eti kaka, kuna nini? Sanabo akiwa katikati yao aliamua kumuuliza. Kuna mzee mmoja alikuja naye sasa akaondoka na mali zake, na kosa langu ni kutoa ufunguo wa akiba. Hivi ninyi huwa mnakuwaje wakati mwingine? Jumbe alimuuliza huku akiwa amemkaba kabali takatifu sana ya shingo. Naombeni mnisamee, na mimi ni binadamu, nina mapungufu yangu. Aliendelea kujitetea huku machozi yakiwa yanatiririka mashavuni mwake. Kafanyaje huyo mzee? Ndiye nilikwambia niko naye hapa, kavizia nimetoka kafanya yake. Unamaanisha? Jumbe alimuuliza. Kaondoka na mkwanja wote niliovuna kwa yule mama mwenye dangulo kule Niamey. Catherine alimjibu kwa upole sana. Yukoje huyo mzee? Jumbe alimuuliza. Jumbe, unataka kusema ndio yule tuliyempita kule porini? Mmempita porini, yukoje? Catherine alishtuka. Sio muhimu dada, hebu tuangalie tunalisolve vipi ili tatizo kwanza. Senabo alimkatisha. Bosi, ni mzee mmoja hivi, sio mfupi sana, ni wa wastani, kavaa koti la kijani. Tuseme koti la kijani kikavu na ana gari la kijivu hivi. Ndio huyo. Jumbe aliamua kumweleza Catherine. Umeona, hebu twendeni tuwahi haraka sana, alisema Catherine. Catherine hakutaka kupoteza muda. Alitoka mbio nje huku akiwa anafuata na wakina Jumbe. Unakwenda wapi sasa dada? Gari letu hili hapa. Sanabo alimuita Catherine baada ya kuona anatoka nje ya geti. Alikuja wakaingia kwenye gari, huku Jumbe akiwa nyuma ya usukani na kuliondoa kama alikuwa anakwenda kwenye mashindano vile. Uondokaji ule mpaka ulimshtua kijana ambaye alikuwa kwenye geti la hoteli hiyo na kumfanya kukimbilia ndani kujua kumetokea nini. Ndani ya dakika 42 walikuwa wamefika eneo lile, lakini kwa bahati mbaya hawakumkuta. Jumbe alishuka na kulikagua eneo hilo kisha kurudi garini. Kaondoka kama dakika 10 hivi zilizopita, hivyo tutamkuta kabla hajafika barabara kuu, alisema Jumbe. Punguza porojo Jumbe, kanyaga mafuta.
Catherine aliona kama anapoteza muda hivi, na ndani ya dakika kadhaa mbele waliweza kuona vumbi mbele yao. Hilo likawa tumaini la kumnasa mzee Mahmudu. Bahati haikuwa kwa upande wa mzee Mahmudu, kwani gari la wakina Jumbe na Catherine lilimpita kama vile kasimama na kwenda kusimama mbele yake. Catherine hakuweza kusubiri mpaka lisimame kabisa. Aliruka huku basura ikiwa mikononi mwake. Kwa usalama wako shuka mwenyewe kabla sijakugeuza jina. Mzee Mahmudu aliona kama sura ile yule binti ilikuwa imechafukwa vilivyo. Aliamua kushuka chini huku mikono yake ikiwa kichwani. Hivi ulijua unaweza kunikimbia mimi eh? Catherine alimuuliza huku akiwa amemwekea bastola kichwani. Lakini wakati huo huo Senabo alishaingia kwenye gari la mzee Mahmudu na kuchukua begi na kushuka. Dada ana chake huyo, achana naye, Senabo alimwambia Catherine huku akimwonyesha begi lile. Waliingiza kwenye gari lao. Lazima apate chai yake kwanza huyu mpumbavu, Jumbe aliongea huku akianza kumkanyaga maeneo mbalimbali mzee yule Mahmudu. Mnaniua ndugu zangu, na kama hela zenu nishatoa tayari, sijachukua hata shilingi 10. Mzee Mahmudu alijitetea huku akiendelea kupokea kipigo kutoka kwa Jumbe, huku Catherine akiwa akamnyoshia bastola vile vile aongee kitu chochote zaidi ya kumwangalia tu kwa hasira. Alitamani kummeza. Mzee, mbona haufanani na ulioyafanya? Judi alizidi kumtwanga maswali ambayo yalikuwa yameambatana na kipigo. Kijana wangu, hakuna kingine zaidi ya roho ya dhuluma ambayo iliniingia, kwani nilijua binti yangu anataka kunidhulumu, hivyo nikaamua kumuwahi, kumbe nilikuwa najidanganya tu. Mzee Mahmudu alitoa ufafanuzi, lakini wakati huo Catherine akitaka kumfyatulia risasi, Jumbe alimzuia kwa kupiga teke ile bastola ambayo iliangukia pembeni. Hakuna haja kumfanyia haya yote, kikubwa mzigo umepatikana, achana naye, umaskini tu. Pumbavu sana huyu. Jumbe aliongea huku akimvuta Catherine kuelekea liliko gari lao. Lakini wakati wao wakivutana kuingia kwenye gari, Senabo alitoa bastola yake na kufyatulia risasi matairi ya nyuma yote ya gari la mzee Mahmudu. Utakula juu yako mzee, Senabo aliongea huku akiweka bastola yake kibindoni na kuingia garini. Lakini sina hata senti ndugu zangu, msaada wenu tafadhali. Mzee Mahmudu alipiga kelele kuomba msaada, lakini wakina Catherine walishapotea na kumwachia vumbi akiwa ajui wapi pa kuanzia. Alinuka akiwa na vumbi tu mwilini mwake kutokana na kichapo ambacho alichokuwa amekipata kutoka kwa Jumbe. Alianza kujivuta kuelekea katika gari lake huku akiwa anachechemea. Kuna viumbe wengine hawafai kuwa kwenye ulimwengu hata kidogo. Yaani uzee wangu wote huu nigaragazwe kwenye mavumbi kiasi hiki. Haya cheki, dili la hela nitoe mimi aondoke nazo zote bila hata kuniachia hata shilingi 10. Ningejua ningeficha hata robo yake. Da. NSA. Lakini haya yote umesababisha wewe hapa. Alijilaumu huku akilitingisha gari lake kuwa ndio chanzo cha yote kutokana na itilafu ambayo ilikuwa imetokea. Alifungua mlango, akaliwasha, lakini alikuwaka kuashiria kuwa tatizo la awali bado lilikuwa halijaisha. Kupona hujapona na bado umeongezewa tatizo jingine, sijui nifanyeje. Lakini dawa yao ninayo, bado hafiki kokote kule, ngoja niongee na Afande Jerry. Alitoa simu yake na kutafuta namba ya Afande Jerry kisha akaamua kuipiga. Kuna nini mzee Mahmudu? Maana simu zako zinakuwaga ni za dili tu. Afande Jerry alimuuliza baada ya kupokea simu kutoka kwa mzee Mahmudu. Naomba ulitafute gari lenye nambari za usajili N80. Lina mkwanja mrefu sana na ambao nimeupigania kwa muda mrefu, lakini wameamua kunidhulumu, alisema mzee Mahmudu. Una picha zao? Aliuliza Afande Jerry. Hilo ndio kosa, lakini na uhakika ukipata hilo gari kila kitu kitakuwa burudani. Alikata simu na wakati huo huo kuna gari lilikuwa linakuja kwa mbali. Alipogeuka na kuliona alitabasamu, kwani kulala porini kulikuwa kumeota mbawa. Naam, huu ndio mwisho wa sehemu ya 22 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Muuaji Mwenye Barakoa. Je, ni kitu gani ambacho Catherine atakifanya? Mzee Mahmudu tayari ameshampigia Afande Jerry ili aweze kuwakamata. Je, watafanikiwa kuwakamata? Na vipi kwa mchungaji Done Ausa kule kijijini ambapo alikuwa anataka kuelekea, na taksi ilipompita mbele yake na kugundua ndani ya taksi hiyo kuna watu zaidi ya mmoja?
Kama ubaya ubaya. Usiache kufuatilia simulizi hii ambayo itakuwa inapatikana hapa hapa katika chaneli yetu inayokwenda kwa jina la Simulizi Arena. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultan Uwezo na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas Manda. Niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa sehemu hii ya 22. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 23.